The One Government in the World. Hilo ni shirika ambalo linatajwa kuja kuwa na nguvu katika mfumo mzima ambao wa kuja kuunganisha serikali zote duniani kuwa ni moja tu. Shadow Government in the World ni kitabu ambacho kilichoandikwa na kiongozi mmoja wa dini ambaye aliyotokea huko Italian, jina lake aliyefahamika Papa Johann Paul wa pili. Kitabu hicho ambacho alichokiandika mwaka 1999 alitabiri mambo mingi ambayo yanazungumzia maswala yanayokuja, au alitabiri jinsi ya mfumo wa serikali zitazokuja kwa kipindi cha usoni, ambacho alizungumzia kwa kina zaidi kuhusu masuala mazima ya information ambazo zitakazokuja kuwa katika mfumo ambao wa kuunganisha dunia kuwa ni moja tu. Hapo utapata mashiko ya kwamba dunia iko katika mfumo ambao wa kisayansi duniani, na science ambayo imekuja kuunganisha watu kuwa wote ni wamoja, kwa vile misemo ambayo aliyoitumia Papa John Paul wa pili. Misemo hiyo ambayo inakuja kuwa na nguvu zaidi katika mfumo mzima ambao wa kumtafsiri mwanadamu katika masuala mazima ambayo ya kuiunganisha dunia kuwa ni moja tu, ili kufanya uchumi wa dunia kukua zaidi, endapo itakuwa wanadamu wote wamezamiria jambo hilo katika mfumo mzima ambao yakinifu. Hapo katika mashiko zaidi, bendera huwa moja na uchumi wa kidunia pia hutumika kuwa ni mmoja tu. Passport ambayo wanadamu wanatumilia kwa kusafiri kwenda sehemu mbalimbali pia nayo watatumia kuwa ni moja tu. Kiongozi huyu ambaye alizungumzia tena akasema hata biashara zitakuwa zinatumika kwa mlinganio ulio mmoja tu. Mashirika yaliyo makubwa pia nayo yatatumia mfumo mmoja tu. Hapo utapata information zaidi ya kwamba dunia itakuwa iko katika mfumo ulio mmoja. Papa John Paulo wa pili pia akasimulia kisa cha falme nyingi zilizopita kuja kuwa na nguvu, kama ufalme uliopita wa King Alexander the Great mwaka 332 na ufalme wa Rome Empire mwaka 737 na vile vile ufalme uliopita wa Nebuchadnezzar mwaka 889 na vile vile ufalme wa King au Vlad Impaler ambaye mwaka 1921 au Vlad Impaler wa pili ambaye alitawala huko Romania. Inatajwa kuwa watu hao ndio falme zao zilizokuwa na nguvu zaidi kuliko falme za mwanzo zilizopita. Lakini the one government in the world inasemwa ya kwamba hiyo ndio serikali itakuja kuwa na nguvu zaidi kuliko serikali zote zilizowahi kutokea duniani, na hizo itakuwa ndio katika serikali ambazo zenye ushawishi mkubwa ambao wa kimaendeleo duniani na maswala ambayo ya msingi ambayo mwanadamu anatakiwa kuyafuatilia kwa kina zaidi na uyakinifu ulio mzuri kabisa. Information za shadow government ambazo zimo kwenye kitabu cha Papa John Paulo wa pili alikipa jina kitabu hicho kilosemwa ya kwamba The New One Government in the World, ambacho Ni kitabu chenye nguvu zaidi chenye kumwelezea juu ya mfumo wa mwanadamu duniani, au The One Government in the World, au The New World Order, ama The Shadow Government. Hivyo ni vitabu ambavyo vimeelezea zaidi kuhusu masuala mazima ya serikali duniani ya mabadiliko. Serikali hizo zinasema kuja kuwa na nguvu zaidi katika mfumo ambao wa utawala. Research ambayo iliyofanywa mwaka 2008 na Johnson Stewart ambaye mwana research wa gazeti la The Guardian, ambapo alipotoa research anasema ya kwamba serikali hizo ni zenye nguvu kabisa zitakazokuja kuwa na mamlaka yaliyokuwa ya juu zaidi kuliko mamlaka zote duniani. Au katika gazeti la Scape ambalo lilokuwepo Uingereza, pia waliandika makala hizo ambazo zinosema ya kwamba The New One Government in the World. Au katika gazeti la kule Croatia The Ferry pia waliandika hivyo. Magazeti mbalimbali ambayo nikiasimulia kuyataja hapa sitayamaliza, pia walizungumzia mfumo huo katika machapisho ambayo yaliona nguvu kabisa. Basi chapisho hilo ndilo ambalo alioandika Papa John Paulo wa Pili huko Vatican, ambaye kwa hivi sasa ameshafariki dunia mwaka 2005, ambaye amefariki dunia Papa John Paul wa Pili. Kitabu hicho basi kinaelezea juu ya mfumo mzima ambao wa mwanadamu. In the Page of History leo imekuletea makala hii ambayo ya msingi kabisa na mauzui ambayo yenye kufunua akili na kumpa mwanadamu lectures ambazo zilizokuwa na msingi kabisa. Hapo ufunuo ambao uliokuwa mahususi kabisa ya masuala mazima ambayo ya vitabu vya history. Mwanadamu katika mwenendo ambao wa kimaisha hutakiwa apate information ambazo zitakuwa na nguvu zaidi katika utendaji. Utendaji ambao utakuwa umeambatanika na masuala ya kuwa na nguvu ya ufunuo ambao wa kusoma, kujisomea vitu ambavyo vitakuwa na nguvu zaidi na kuipa akili yake kuwa na rotation ambayo iliyokuwa nzuri zaidi, au akili yake kuwa bright. Hapo mwanadamu hatopoteza wakati kuhusu masuala mengine ambayo yatampotezea wakati wake. Wakati ni mali. Hiyo ni kauli mbiu ambayo inatumiwa na watu wengi. Wakati ni mali. Endapo wakati utauacha, basi na wewe wakati hautakuacha, ya kwamba wewe unakwenda na wakati, lakini wakati endapo utakuwa unauacha, basi wakati wewe utakwenda na wewe, japokuwa wakati wewe unauacha. Hiyo ni kauli mbiu. Wakati haujirudi mara mbili. Jina langu ni Murtala Kimara wa In the Page of History. Asante sana.